Yap, inaitwa Os Double Double, pia unaweza ukaniita Sunchi so mbaya. Basi nakusihi wewe mshikaji wangu mwanangu sana, pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Bongo Trend TV Online. Kama kawaida yetu sisi hatumwachi mtu salama, ukinuna ukicheka sisi hatujali. Kama kawaida bwana, leo tupo na mwanadada hapa Kisanga, au sio? Atatuambia anaitwa nani, alafu pia tutapiga naye sana mastori mengi mengi, maana kama alipotea, alafu sisi kama kawaida tunamfufua, tumwachi mtu salama. Mambo
Mambo poa.
mzima?
Mimi mzima sijui
Wewe dunia unaionaje?
kama inazunguka, kama inaenda mbele, kama inarudi nyuma, ni hata sielewi.
Hebu iambie dunia wewe unaitwa nani?
Dunia nzima, East Africa mpaka UCA. Naitwa Kidoti Baby.
Kidoti ndo nani?
Ndo mimi.
Kidoti anafanya issue gani huyu Kidoti huyu?
Wengi wanajua kwa issue za muziki. Mimi mwanamuziki, mimi star.
Wewe kitu gani ambacho kinakufanya mpaka wewe uwe star yani?
Star. Naimba, labda wewe ndo unijui. Na unakuwa unanijua, mbona umekuja kufanya interview na mimi?
Kweli?
Of course yes.
Kabisa.
Yeah.
Bwana Kidoti, watu tukaa tunasubiria jamani, nyimbo ya Kidoti mpya wapi? Nyimbo mpya vipi?
Project inakuja. Shabiki zangu nawaambia mkae mkao wa kula. Kuna nyimbo mpya inakuja, nipo na Mfalume wa Uswahilini Msaga Sumu. Kwa hiyo nenda YouTube, bonyeza Kidoti Baby TZ, utaniona.
Tutakuona wewe, tutaona nyimbo.
Mtaniona mimi niko ndani ya nyimbo.
Bwana lile penzi lako sijalielewa lile. Shalijua lile penzi lako?
Mapenzi yapo tu.
Lile penzi lako lile.
Bwana niache kidogo, nimeachika.
Umeachikana nani?
Na huyo huyo unajua penzi langu nimeachika.
Nani huyo? Nani huyo?
Nimeachika na mzungu.
Mzungu. Au ule mzungu kakuacha?
Ndio maana yake.
Na babake Mondi.
Dudula yuyu.
Kwa wote walikuwa wanawachanganya.
Dudula yuyu alikuwa kikazi tu, sikuwa na mahusiano naye.
Ah jamani.
Haki ya Mungu.
Ah jamani.
Wallahi, si unaona namba yake tu na yangu haiendani.
Ah jamani. Kweli.
Wallahi.
Ah, lakini mwanzo ulisemaga ndio hivyo.
Hapana, sijawahi kusema mimi niko
Mamake Diamond ukufikia.
na mahusiano na yeye, but maswali nilikuwa naulizwa kwamba oh, sijui mama yake Diamond akijua, mimi nawajibu vile kwa sababu asingeweza kunimaini chochote kwa sababu kazi inajielezea.
Kama wewe mamake Diamond.
Ameona kazi. Kama mimi mama yake Diamond.
Diamond wakufikia.
Kazi mpya ile.
Acha we. We kazi mpya kwa babake Diamond. Bwana we. Kole nyimbo kapotelea juu juu.
Nyimbo haijapotea, mbona inasikika mtaani?
Ile nyimbo.
Kwenye masiara. Wapi kila kona ukipita msambwanda hapo tikisa msambwanda hapo tikisa msambwanda.
Kwa babake Diamond akaingia miguu mizima kabisa.
Miguu mizima.
Na zile picha zako za Instagram kiboko.
Lazima data.
We. Kabisa. So mzungu kwani kakuacha?
Kabisa.
Kwa ulikuwa na maintain vipi babake Diamond na mzungu? Au alistuka?
Kuna mambo yaliingiliana.
Mambo gani hayo?
Private.
Mambo gani hayo?
Siwezi kusema, no comment.
Mambo gani hayo?
No comment.
Mambo gani hayo?
No comment.
Muziki upi unaopenda?
Bongo Flava na Singeli.
We, Singeli unajua, Bongo Flava unajua.
Of course.
Wewe unadhani mwanamuziki gani ambaye wewe anakuiga wewe yani, anakuiga wewe Kidoti?
Kwa hapa Bongo hamna.
We, kabisa.
Yeah. Of course, yes.
Hilo ni wigi au nywele zako Kidoti? Mbona za Kimarekani sana?
Hili ni wigi zangu mwenyewe ukiziona ni hatari fire.
Ngapi hiyo? Ngapi hiyo?
Bei ya kawaida tu.
Ngapi?
Milioni 3.
We. Wigi? Milioni?
3.
Bwana we. Kabisa. Mambo ya nani hayo?
Siwezi kumbrand mtu kwa sababu nililipia langu cash.
We.
Yeah.
Mziki mzuri.
Of course unalipa.
Unadhani mwanamuziki gani sasa hivi ukifanya naye nyimbo ndio itakuwa kubwa sana?
Kazi yenyewe ndio itajisababisha iwe kubwa. Unaweza ukafanya na mtu mkubwa alafu kama kazi sio nzuri watu wasielewe tu.
Wewe msanii gani wa kike ambaye unampenda sana? Anatamba Instagram.
Anaitamba?
Instagram.
Msanii anayetamba Instagram mimi simkubali. Mimi nakubali msanii anayefanya kazi nzuri na ikakubalika kwenye jamii.
Kabisa.
Yeah.
Kama
For example, mimi mwenyewe Kidoti Baby, kuna Nandy, Kuna Vanessa Mdee.
mwingine? Mwingine? Wewe na Nandy nani anajua kuimba?
Maudhui ya design ya nyimbo tofauti, lakini wote tunaweza. Yeye anaimba sijui Bongo Flava, mimi naimba Singeli.
Wewe na Nandy nani mwanamuziki?
Wote ni wanamuziki, isipokuwa kila mtu ana mashabiki zake na kila mtu ana type ya muziki anaoimba, anaopenda.
Ukiwa kwa wewe na Nandy upige kopi za Nandy, unaweza kuimba kama Nandy na kumzidi?
Of course yes.
Wewe na Nandy nani anajua kuimba
Mimi najua yeah.
kuliko Nandy? Kabisa.
Ndiyo, kwani wewe nani?
Acha we. Eh?
Afu sijisikii kumponda ponda sana kwa sababu tunafanana na makabila. Nandy ni Mpare na mimi ni Mpare.
We. Eh?
Ila ungenitajia mwingine hapo angekoma.
Eh? Unadhani mwanaume gani ambaye kwako sahihi akijitokeza anaweza kuwa naye?
Awe smart, awe na pesa na mapenzi ya dhati.
Kama babake Diamond.
Mbona umeng'ang'ana babake Diamond? Mimi siwezi kutembea naye, yule mzee ni kama babangu.
We.
Kuna watu type zangu.
Kama
Huwezi kujua kwa sababu mimi sipendi kutembea na watu maarufu.
we.
Of course.
Wale kutembea na wazungu tu.
Kama ni wazungu, sio kama ni wazungu. Nina mzungu wangu na wewe
Mwanamuziki gani wa kiume ambaye unampenda sana unatamani kuimba naye?
Diamond Platnumz
Nyumbani kwako unalipa kodi shilingi ngapi?
milioni 2 kwa mwezi.
Eh?
Milioni 2 kwa mwezi.
Kabisa. Nani analipia huyo?
Mimi na biashara zangu, mbona unanichukuliaje?
Eh? Kabisa.
Of course yes.
Huyo ndo mzungu anakuwezesha.
Mzungu yeye hela anakuwa anachukua Best Union ananitumia kila baada ya mwezi au kila baada ya wiki 2. Na kwa ajili alishanifungulia biashara ndogo ndogo nasimamia.
Kwa nini wabongo tunapenda kiki?
Kiki zinaweza zikamnyanyua mtu na au zikamshusha. Kwa hiyo inategemea na mtu kiki unaifanya kwa staili ipi na ili unufaike ipi. Kwanza ukae utafakari hicho alafu ndio ufanye hiyo kiki yenyewe.
Kitu gani ambacho unakipenda kukifanya afu na serikali inakataza alafu unaona da, mimi natamani kufanya hichi kitu yani kiwe wazi wazi dunia ijue.
Natamani nipige picha moja nimevua nguo zangu zote.
We, unasema?
Natamani nipige picha nimevua nguo zangu zote, nibaki kama nilivyozaliwa, nijiangalie uzuri wangu jinsi ulivyo.
We.
Yeah.
Kwa ndo hivyo tena.
Of course. Si umeniuliza swali na simekujibu.
Kwa mfano wewe unakuwa raisi, tuseme wewe unakuwa raisi au unakuwa watu wa BASATA wale, kiongozi wa BASATA. Unadhani alafu unapewa wewe, unadhani kitu gani ungemfanya ule nani ya Mbaruti?
Ajali kazini.
Eh?
Ningefanya kama wao walivyofanya kwamba adhabu ameipokea, kamaliza adhabu yake, karudi mtaani na tumempokea pia vizuri.
Wewe na Snura nani mzuri?
Mimi Snura mimi mzuri bwana.
Eh?
Tanifananishaje na nani? Tukunyema.
Nasema?
Tanifananishaje na Tukunyema?
Kwa Snura tuko nyema.
Sana muonekano kama wa kwangu. Fanya masiara eh.
Eh?
Hizi ngoma zinachapa kwenye Bad Girl Riri, Cardi B, Beyonce. Upo?
Kwa tupa kule.
Mwili wa mauzo unajielezea wenyewe. Yaani sina haja
Kwa yule tupa kule.
tafuta namba za kunifananisha nazo.
Kwa yule tupa kule.
Tupa ilale, chapa ilale.
Kwa yule nini tuku?
Tukunyema.
Eh. Kabisa.
Hey.
Kwa wewe mziki wako unadhani unakuingizia sana pesa?
Unaniingizia of course.
Acha wewe.
Ingekuwa uniingizie ningeacha kwa sababu lazima ufanye kitu ambacho unakiona kina faida. Kama hakina faida inabidi u give up, utafute plani nyingine.
Nasikia uko na kibenteni unakilea hivi kipo wapi?
Chawa sasa hivi sifuatani nao, nimeacha sasa hivi na haso maisha.
Kakuacha au ndio umeachwa?
Nimeacha mimi ukishasema kibenteni na maana mimi ndo namgharamia kila kitu, na maana mimi ndo nimeacha.
Kweli?
Yeah.
Kwa utasikia unalialia.
Ah, wapi?
Au tumtaje jina?
Huwezi kumjua pia. Mimi sitembeagi na mastaa.
Eh. Yule kwa so star yule.
Natembea na mtu wa kawaida na maana sio star. Kuna type zangu.
Kama zipi type zako? Babake Diamond.
Sio babake Diamond.
Yule mzungu si babu yule.
Yule ni baba.
Yule mzungu si babu. Sasa hivi una mtoto?
Kwenye mambo ya mtoto mimi sina.
Hujazaa.
Sijazaa.
Unataka kuzaa na mwanaume aina gani?
Na bwanangu mtarajiwa.
Una?
Na bwana mchumba wangu mtarajiwa nitazaa naye.
Na mbwana wako mchumba wako mtarajiwa?
Na mchumba wangu mtarajiwa nitazaa naye.
We, yupo tayari.
Yeah. Kwa kila kitu.
Sasa hivi una mtoto?
Mambo ya mtoto mimi sina.
Hujazaa.
Sijazaa.
Unataka kuzaa na mwanaume aina gani?
Na bwanangu mtarajiwa.
Una?
Na bwana mchumba wangu mtarajiwa nitazaa naye.
Na mbwana wako mchumba wako mtarajiwa?
Na mchumba wangu mtarajiwa nitazaa naye.
We, yupo tayari.
Yeah. Kwa kila kitu.
Na wale kibenteni umemtupilia mbali.
Sasa kama nimepata mtu ananijali na nini, nahangaika nini?
Mzungu umemtupilia mbali. Babake umemtupilia mbali.
Wewe mchokozi wewe.
Eh?
Mbona umeng'ang'ana wewe babake nani, babake nani? Nani nani?
Si yule? Eti
Kuzinguana na nani?
sina na yule bwana wako yule. Baba yetu, baba yetu.
Siwezi kuongea, ikifikia wakati nitaongea lakini sio kwa sasa hivi.
Eh? Kwa hiyo msiniambie kwa mnafanya kazi. Kwa nini sasa mpo sasa hivi kwenye hali yenu ya kazi tena na babake Diamond?
Kazi tunafanya inaitwa Msambwanda.
Hiyo tu moja.
Project nyingine iko studio.
Studio gani hiyo?
The Sound.
We, project nyingine. Mbona kama mzee sasa hivi hataki kuimba kabisa. Hataki, hana muda huo kabisa kuimba.
Kwa sababu zake binafsi za kifamilia.
Sema alikushika vizuri na nini msambwanda.
Mtoto nalipa, anaachaje kushika?
We, na kajiongeza kabisa. Eh? Baba huyo. Kama baba yako. Kashika msambwanda.
Kawaida. Haichaguagi size ile.
Eh. Kabisa.
Ile haichagui size, ukubwa wala umri.
Ndio maana kanogewa. Ukaacha kazi kama mapenzi. Moto. Mama Diamond huyo. Eh?
Nimejaa.
Kabisa. Unamwambiaje mzee Nasibu pale?
Mimi namwambia tu kwa sasa hivi, kwa sababu yuko sawa na familia yake, afocus hivyo.
Na kuache wewe na maisha yako.
Aniache mimi na maisha yangu, mimi naendelea na kazi ya muziki, itanifikisha mbali.
Wewe mziki gani uupende au msanii gani ukimsikia kwenye redio umpende hata kumsikiza na unazima?
Wapo wengi.
Kama
Nikisema niwataje hapa, msururu ni mrefu.
mmoja tu.
Tanasha.
Kabisa.
Of course yes.
Ni msanii ambaye ana nyimbo kubwa sana unajua sasa hivi.
Lakini hamna jukwaa lolote kubwa kawahi kupanda.
Kabisa kweli. Kabisa.
Yeah.
Wewe na Hamisa ukiweka hapo kwenye performance, nani atamzidi mwenzie?
Anifikie hata robo. Show zangu mimi habari watu wanazo. Nikiingia jukwaani hivi, wauni kama wote mbele.
Kabisa.
Of course.
Show yako gani kubwa ushawahi kufanya?
EFM nimeshawahi kupanda. Muziki mnene.
Kwa hiyo tu moja kubwa ambayo ulipanda na dunia nzima.
Unajua ukipanda sehemu hivi afu ukakuta jukwani pale unatingisha watu sana, vibe kubwa sana. Lakini hamna kitu kibaya kama uingie kuperform afu watu wasisogee mbele.
Wewe
Kwa msanii lazima uwe una lose afu ukitoka hapo una stress kama zote.
unadhani kitu gani ambacho kikubwa sana umetuandalia mashabiki wako wa muziki ambao wanakufuatilia?
Kuna kazi kama tatu hivi mpya zinakuja. Nacho waomba shabiki zangu wakae mkao wa kula. Waingie YouTube waandike Kidoti Baby, wasiache kusubscribe, kulike na kucomment. Mambo mazuri yanakuja. Yaani sitakauka midomoni mwao.
Kabisa.
Of course.
Kabisa.
Yeah.
Basi na baba yetu mrudie.
Bwana, mimi naitwa Os Double Double, pia kwenye Tasunchi so mbaya, mtaalamu wa kufufua makaburi yote. Pia na kusii wewe endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Bongo Trend TV Online. Kama kawaida yetu, tumwachi mtu salama, ukinuna ukicheka si hatujali wala nini. Yani hivyo, endelea basi kusubscribe hapo, gusa kengele na kusii wewe ili burudani iendelee, au sio mamake?
Kabisa.
Acha we. Mama Diamond.
Bongo Trend ni fire.
Acha we. Bwana, tumemaliza kama hivyo, usisahau, au sio?
Mindo Kidoti baby, mambo mengi mda mchache, iyapa ya kwenu nataka wote mruke Kinondoni, oya oya natemeke, oya oya na Ilala, oya oya. Kidoti Baby, ingia YouTube, andika Kidoti Baby, utaona ngoma zangu zote, nyimbo zangu, usisahau kusubscribe. Shabiki zangu nawapenda sana na waahidi kuwapa kila kukicha kazi mpya. Nipo ndani ya Bongo Trend TV.